Wala hatuna chuki. Sisi chama kikiamua kimeamua. Kwa maana kwamba ni wajibu wetu tuungane mkono tuhakikishe chama kinashinda. Ndugu zangu Wanaipuli, nyinyi marafiki zangu, majirani zangu, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Dada yetu Hawa ndiye ambaye anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa heshima kubwa, yeye ndio tumemkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Uwezo wake tunaujua, kasoro yake ilikuwa moja tu, alipokuwa, ila sasa yuko ndani ya chama na anajua mziki wa Chama cha Mapinduzi. Ni lazima tumpe nafasi aende akapeperushe bendera ya chama chetu kwa miaka 5. Na ana imani kubwa kwamba atafanya vizuri kwa sababu anajua wabunge wa Ikiba tupo. Kwa atafanya kazi kwa nguvu zake zote. Niwaombe Wanaipuli tumpe ushirikiano. Lakini kwa namna ya pekee kaka yetu Molo, Juma Molo, uwezo wake tumeuona ndani ya miaka 5 iliyopita. Tumeona Ipuli yetu kwa uwezo wake amepambana ipasavyo. Yale ambayo ameyafanya tunayajua. Lakini niseme tu uwezo wake wa kuchangia hoja anapokuwa kanseli ni mkubwa sana. Kwa hiyo maendeleo yataendelea kumiminika wakijiunga yeye na dada yetu Mwaifunga. Kwa hiyo niwaombe Wanaipuli, msikosee, msichanganye madalasi na malimao. Kwa kumalizia, nimuombee Daktari Samia Suluhu Hassan kura nyingi za kishindo kutokea Ipuli. Kwa namna ya pekee maendeleo ambayo tunayaona katika manispaa yetu ya Tabora tumeyaona, tumeyashuhudia. Sekta ya elimu tumeona vijana wetu wanasoma katika shule nzuri ambao zina viwango, zimejengwa ndani ya miaka 4, tunajua. Lakini tumeona barabara ambazo zimekatiza. Leo mtu yoyote akitoka mkoa wote akiingia Tabora lazima aseme Tabora ni tofauti na mikoa mingine katika upande wa lami. Hii ni kwa sababu mama yetu Samia Suluhu Hassan anaitambua manispaa ya Tabora vilivyo.